Moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni story ambayo imepita kwa Marioo hapo, na ni inahusiana na kile ambacho kimefanywa na GSM, kampuni hii ambayo inahusika na biashara tofauti tofauti, furniture, sijui nguo na nini, wana mambo mengi kweli kweli. Sasa kwenye hii story bwana, wametisha kinoma noma kwenye upande wa kupendezesha nyumba ya Marioo kwa kuweka furniture mpya ndani. Of course wameweka vitu vipya bwana, nyumba imebadilika kweli kweli. Tunafahamu Marioo anaishi kwenye mjengo ambao ni wa gharama kubwa sana, tumeanza kuona kwa wiki kadhaa nyuma na umekuwa ukitrend kinoma noma. Sasa watu wakawa wanasema vipi ndani itakuwaje? Bwana GSM amesema hapana bwana, wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri, ni msanii mkubwa, wacha tuipendezeshe nyumba yako. Na kweli imependeza kinoma noma, yani imebadilika kabisa kabisa. Kuna siku moja tukiwekea story moja yako alitembelea nyumba hiyo bwana, ukiangalia kipindi kile alipotembelea Mwijaku na sasa hivi vitu viwili tofauti kabisa. Wameweza kuibadilisha nyumba kabisa. Marioo mwenyewe amefunguka namna ambavyo amefurahia GSM kuweka mzigo mrefu kabisa huo na kuipendezesha nyumba yake. Imebadilika ndani mpaka sio poa. Utafikiri jumba fulani hivi la kifalme, yani utafikiri nyamwezi fulani hivi wa maeneo fulani hivi yale hatari na nusu, yani kama mfalme fulani, kwa sababu furniture zilizomo humo ndani sio za kitoto. Nafahamu mmoja kati ya wasanii ambao maskani yao ni matamu ama mazuri yanapendeza ni pamoja na Ommy Dimpoz. Sasa naona Marioo ameamua kufuata nyayo za Ommy Dimpoz. Naomba nikuonyeshe hii video alafu wewe utoe maoni yako pia.
God bless you.
Sidaiwi. Sidaiwi. Niondoke kwa amani. Really?
Mimi nasikia raha kusikia.
Badi njoo tuimbe. You're sweet like a baby mama. Tuimbe wote basi.
Huo ndio muonekano mpya wa nyumba ya kwake Marioo kwa upande wa ndani, fresh kabisa, mwenyewe kafurahia. Bwana, wewe unapenda kitu gani sana kwenye nyumba yako uweze kukiweka na unahisi kitakuvutia zaidi? Lakini pia kwa Marioo unahisi kitu gani ambacho kimependeza zaidi katika hivyo ambavyo vimewekwa hapo sebleni? Bwana, utakuwa umetisha kinoma noma. Subscribe, endelea kuenjoy stories zetu zaidi. Msasa kisasa zaidi.